Kwenye E-News kubwa kuliko kutoka pande za Bongo leo, we got Lody Music, mzee wa Kubali. 2021 ulikuwa ni mwaka mzuri sana kwake baada ya kutoka hiyo ngoma. Watu wengi walisnap, ilienda TikTok, ilienda kwenye Insta story, ilienda kwenye Reels na kitu kibao. So kupitia E-News ya East Africa TV, jamaa amekanusha kudanga kupitia hiyo ngoma kwamba hiyo ngoma ilifanya mbishe ziwe nyingi. Anasema kuna ngoma nyingi sana ambazo alizitoa, but hiyo ilikuwa ni kama utambulisho kwake. Na kukiri kwamba ni moja kati ya classic ambazo zimemfanya yeye awe moja kati ya watu ambao wako rap, but kupitia issue za kudangadanga no. Bana, Lody Music amekanusha kupitia hiyo, lakini pia anasema kuna wasanii na masuperstar kibao ambao wanajisnap ngoma zake nyingine ambazo tayari zishatoka, ikiwemo Promise. Anapiga story zaidi na E-News kubwa kuliko Lody Music.
Ukiongelea tu Lody Music inakuja tu ulompenda kampenda mwingine. Hakuna ngoma yote ambayo mtu anaweza kaimba nyingine.
Hamna kitu kama hiko. Hamna kitu. Tunaona watu kama T-Boy wanaimba Promise. Tunaona kina Hamisa Mobetto na Enjoy wanaimba. Wanataka nani aimbe tena? Ma celebrity ndo hao, Hamisa Mobetto kajisnap ngoma yako na Enjoy. Mara kumi kumi. Ngoma zangu mimi zinaenda, ni ile tu kipenda choroho. Yaani mtu kama kuna watu ukimtajia ngoma anakwambia Kubali is not his favorite au her favorite. Anapenda ngoma ya Promise au Linapotea na Enjoy. Mimi na hits nyingi, yani ni ile tu kwa sababu Kubali imenikuta kwenye kipindi ambacho ndo watu wamenipokea kwenye hiyo nyimbo, lakini ukiangalia nyimbo zangu za nyuma, nyimbo tu najisnap fresh. Mimi na yani anapojisnap celebrity imemfikia nyimbo, inamaanisha. Yeah, Hamisa na watu wengi sana. Kwa hiyo wanapoangalia pale, wanapouliza hii ngoma ya nani, wakishaambiwa Lody Music tena lazima mshangao uje.
Tukiandaa show ni Wema Sepetu kina Hamisa ndo watao kuja au mashabiki ndo watao kuja?
Mashabiki pia wanapenda sana ngoma zangu. Yaani mimi mashabiki, yaani mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Muulize shabiki yangu yoyote, wewe unapenda ngoma gani tatu za Lody Music? City City. Yaani ukianza Kubali kuna hapana. Yaani anakutajia straight. Bwana kuna Promise, Linapotea na Enjoy, Kubali na hits bro. Juzi kati hapa nilikuwa na post vipande ambavyo nilikuwa zipo kwenye albamu yangu ambayo nilitoa mwezi wa pili mwaka jana. Kila mtu anauliza mwanangu, hii nyimbo mpya inatoka lini? Afu ngoma ishatoka. Yaani mtu ana comment akamwambia mwanangu hii hit ikitoka utaniambia lazima uondoke tena kama Kubali, afu ishatokaga tangu mwaka jana. Kwa hiyo ni ile tu watu masikio yao ni kwamba washakalili kwamba ukiniona lazima msanii awe na utambulisho fulani. Yaani lazima kwenye game lazima msanii awe na utambulisho. Bwana yule kaimba nyimbo gani fulani. Huwezi kusema kaimba hamna, lazima useme ndo maana ukuta Kubali imenitambulisha. That's why watu wananijua kupitia nyimbo hiyo.
Inakuwa kama ni too bad for the game kwa sababu sasa hivi kila msanii anajiita king. Nimepita kwenye bio yako pale umeandika King of Heart Song nini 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 pale, nikasema nakutana na Lody naye inabidi anichane. Uking alikubless nani?
Ni bless wanangu tu wa mtaani kabla hata watu hawajanisikia bado. Kwa sababu mimi pale nimeandika King of So Hard Music kutokana na muziki wangu ambao naimba. Mimi naimba muziki wa polepole, muziki wa hisia afu wenye kuumiza. Kwa hiyo mtaani mimi wakaniambia mwanangu ukiimba nyimbo za mapenzi mapenzi za kupendwa, si hatukukubali sana zaidi wanavyoimba nyimbo ambazo za hisia zenye kuumiza. Kwa hiyo mwanangu wewe king. Mimi sikujipa tu, mimi sio mpumbavu wa kujipa king kwa sababu making wako wengi. Kwa hiyo wanangu wa mtaani mimi mpaka leo yani kuna wanangu yani akiniona tu King of So Hard Music. Kuna mtu kama Kawina yule mchizi yule mshikaji, labda kwenye comments nini unakuta pale oh, mwanangu king nini, yani kwa anajua kabisa kwamba mimi sikujipa tu, afu mtu anavyo, mimi jina sijipagi. Yani mimi labda Lody Music ndio jina ambalo nimejipa, lakini kuna Melody hata ananiita ni jina ambalo mashabiki wamenipa. King of So Hard Music. Ngoma zangu mwenyewe sinaona za polepole zilikuwa zimepotea sana hapa Bongo hapa. Yaani watu wakashazoea kiki kiki nyingi kwenye nyimbo, masnare nini, lakini sikiza ngoma zangu vizuri. Mwanzo
Kina nani walikuwa wanapiga makikikiki mengi? Walikuwa wanakukera zaidi.
ngoma nyingi ama piano si zina kiki hizo. Zinapiga makiki. Yani sizungumzii kiki kwamba mtu anatafuta, nazungumzia kwenye muziki, yani kuna vitu vingi unavisikiliza. Muziki yani sound ukisikiliza na vitu vingi. Lakini mimi unaweza kusikiliza mwanzo mwisho, sound yangu ni moja tu. Alafu mtu lakini akawa addicted kwenye ngoma zangu. Ndo So Hard zile nyimbo fulani hivi za nimezirudisha tena kwenye game. Na watu watafanya, tuna uhakika huo.
Hatujatoa hit song tena baada ya Kubali hivi ni hit song gani ambayo tumeweza tukawa tumefikisha viewers 500,000?
Mimi naweza nikasema kwamba bado kutokana na sikufanya video. Video ni boost, hata Kubali ukiangalia audio yake haina 500,000 au unawasemea wewe. Lakini video zangu mimi zina 500,000. Mfano kama Linapotea ni video ambayo inaenda 600,000 sasa hivi.
Soon hapa naachia video nyingine. Nimekuja kutambulisha video hapo Friday Night Live. Kwa alhamdulillah, yani naipa hata wiki moja na nusu hivi. Mimi kwenye video waga simwachagi mtu salama. Yani 500,000 mimi lazima nifikishe mapema tu, kwa sababu nina watu ambao wanapenda mziki mzuri na wanapenda nifanye mziki mzuri. Kwa hiyo lazima itafika 500,000. Yani mimi ni must kufikisha 500,000. Yani nasemaga hivi. Yani labda audio. Audio ni ngumu kwa wasanii, hata wasanii wakubwa tunaonaga mwenye akitoa audio kufikisha milioni inachukua time, lakini akitoa chupa lake chapo tunafikisha milioni. Kwa hiyo audio ni ngumu, afu kwa msanii kama mimi ambaye ndo nimekuja tu nikikwambia audio yangu ina 300,000, inabidi ujiulize mara nyingi kabisa, inabidi ujiulize sana. Unaweza ukaenda kwenye ngoma za wasanii wenzangu ambao tunatafuta wote chakula, ukawa pia ngumu kuiona kwao hata hiyo 200,000. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye audios tu ikifikisha 200,000, hata 100,000 yenyewe ni ngumu sana kwa wasanii wachanga kama mimi kufikisha.